Tanzanian sweetheart Wema Sepetu ambaye pia ni ex wa Diamond Platnumz ameachilia baraka zote ama ametoa baraka kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, huku akisema kwamba anatamani waweze kufikia malengo mazuri, anatamani Zuchu na Diamond Platnumz one day waweze kufunga ndoa, kwa sababu anaamini kabisa Zuchu ni binti mzuri, ni binti ambaye bado ni mdogo na anamfaa kweli kweli Diamond Platnumz endapo Dai atatulia na kukiri kwamba ameshamaliza ujana wake na yuko tayari kwa ajili ya kuanza maisha mengine kabisa ya ndoa, ya utu uzima na kadhalika. Hayo sijayaongea mimi, ni Wema Sepetu mwenyewe kwa kinywa chake amezungumza katika interview ambayo ina trend kweli kweli kwa muda huu. Of course interview aliifanya siku ya jana, na katika hiyo interview amezungumza mambo mengi sana ikiwemo swala lake la kukosa mtoto, namna ambavyo watu wanamsimanga na yeye anavyojisikia. Hope umepata kuisikia hiyo story mahali hapa, lakini pia amepata kuzungumzia kuhusiana na yeye pamoja na mama yake, namna ambavyo anaishi, wanapendana na kadhalika. Sambamba na hilo, ameelezea haya mahusiano ya Zuchu na Diamond, namna ambavyo anavyoyachukulia na yeye kwa upande wake anayazungumziaje. Kwa kweli amefunguka na ametoa maneno mengi sana mazuri, huku akiwatakia mema. Unafahamu bana, ex, unapomuongelea ex wako, hakika hata kama mliachana vizuri, sometimes ukijua tu kwamba yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine na huyo mtu unamfahamu, basi lazima karoka kuume. Na naamini kabisa hata kama Wema Sepetu amezungumza kiukweli kutoka ndani ya moyo wake kwamba anawishi waweze kuwa na mwisho mwema, ama anawishi waweze kufunga ndoa baadaye waishi pamoja na kadhalika, basi naamini kwamba kuna kawivu ambako kapo, kwa sababu unajua Wema Sepetu mpaka leo anayajutia mahusiano yake na Diamond. Naamini kabisa kwamba waliachana ikiwa bado wanapendana, na ndio maana kuna siku alikuwa anasema yani Zari ni kama ameichukua nafasi yake, hiyo nafasi yake hiyo ambayo yeye yani kwa mfano ingekuwa yeye hana shida ya kuzaa, pengine sasa hivi angekuwa na watoto ambao amemzalia Diamond Platnumz. Kwa ndio maana alikuwa anasema vile. Kwa pengine swala ambalo limemfanya yeye atoke kule ni kwa sababu Diamond unajua anapenda sana watoto. Kwa walivyoona kwamba hawezi kumfurahisha kwa sababu ya tatizo lake, pengine ndio maana akaamua sign out. Kwa ni watu ambao wameachana wakiwa bado wanapendana. Kwa hiyo kwa yeye kuzungumzia haya mema juu ya wawili hao ambao wamekuwa wakihisiwa hapo kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, na mpaka Wema Sepetu amezungumza hivi, basi jua kwamba wapo. Sababu laiti kama ingekuwa ni hawapo kwenye mahusiano, fa mastaa wenyewe wanajuana, unajua eh? Yes, wanafahamiana. Yaani wanajua kabisa kwamba huyu ni kweli yupo na huyu, au kama hayupo wanajua kabisa hawa wanazuga tu, ni kiki tu, hizi wasanii si tunajuana. Kwa kwa hali hii ya Wema Sepetu kukiri kwamba anayapa baraka mahusiano yao, basi ni kweli kabisa Zuchu na Diamond wapo katika mahusiano. Mpaka Wema Sepetu kuzungumza hivi kweli. Of course amezungumza na kusema kwamba anayafurahia sana mahusiano yao. Yaani anayafurahia mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu kwa sababu yeye Wema anampenda sana Zuchu na alianza kumpenda tokea anaanza kuimba. Na unafahamu Wema Sepetu ni kweli, yani utamkuta sometimes ana vibe la kusikiliza nyimbo za Zuchu na anakuwa amekariri maneno yote, anaimba na kucheza. Unaona kabisa namna ambavyo anampenda Zuchu na kukubali kazi yake. Kwa anakuambia yeye anayakubali ama anayafurahia mahusiano ya Zuchu na Diamond kwa sababu yeye anampenda sana Zuchu na alimpenda tokea Zuchu anaanza kuimba, na anakuambia anakumbuka alikuwa mstari wa mbele sana katika kumsapoti na hajawahi kuwa naye na tatizo. Laiti kama wangekuwa wameshawahi kurofishana Zuchu na Wema, nadhani Wema angeachia baraka zake. Ngombe mtata huyo au hafai kabisa. Ngombe mimi simshauri Diamond aweze kuwa na huyo, lakini ameachilia baraka kwa sababu anamjua kabisa kwamba Zuchu hanaga baya na mtu na hawajawahi kutofautiana. Yeye Wema anakuambia mimi sijawahi kuwa na tatizo na Zuchu kabisa, nampenda na namtakia kila la kheri, na anakuambia ningefurahi sana kama watawana. Yaani atafurahi sana kama watawana kwa sababu safari yao ilipoanza Yani wamesababisha mpaka watu sasa hivi waanze kuwapenda. Huyu ni Wema. Anakwambia pindi wanaanza watu awali walikuwa against sana. Yani walikuwa wana crush sana mahusiano yao. Walikuwa wanazungumzia sana vibaya, lakini sasa hivi unaona namna ambavyo kila mmoja anayezungumzia kwa mazuri, namna ambavyo kila mmoja akiona story yake, namna ambavyo anafurahia kuiona. Kwa hiyo Wema Sepetu anakwambia mpaka wametufanya tunawapenda kwa sababu awali yani walikuwa against, watu walikuwa against, lakini nao wanapendwa. Lakini anakwambia labda ni kwa sababu yule mtoto wa kike hana mambo mengi, yani Zuchu kadogodogo hakana mambo mengi kabisa. Yani ni mtoto ambaye hana mambo mengi. So I wish them wafike mbali, anakwambia natamani waweze kufika mbali Dai pamoja na Zuchu. Na akaulizwa kwamba yeye anamuhasa nini Diamond Platnumz kwa sababu wengi sana wamekuwa wakimdoubt Diamond na kumnyoshia sana vidole Zuchu kutokana na tabia ya Diamond na kumwambia wewe Zuchu unapita mahali ambapo wenzako wamepita na hawajaondoka kwa vizuri, wameondoka wakiwa wanalia, nawe pia unatoka hapo hapo. Wewe ufikirii kwamba utaweza kuulizwa, yani one day na wewe utakuja kuulizwa. Sasa Wema ameambiwa amshauri Diamond Platnumz kwamba yani kuna kitu gani ambacho anamshauri kutokana na yote ambayo anahisiwa yupo. Kwa hiyo Wema akasema kwamba anamshauri Diamond atulize kichwa, nakwambia atulize kichwa bro. Yani atulize kichwa bro, kwa sababu yani hayo mambo ni ya zamani na hayapo mpaka sasa hivi. Yani kwa mfano umepata partner ambaye unajua kabisa kwamba I'm happy with it. Yani anachomaanisha hapa ni kwamba anamwambia Diamond aweze kutuliza kichwa kwa sababu mambo tayari ni ya zamani, kama kuyafanya tayari ameshayafanya, kama kuyapita tayari ameshayapita, yupo kwenye age ambayo anapaswa kutulia. Alafu ukizingatia umepata partner ambaye uko na furaha naye, sasa kwa nini usitulie? Kwa sababu anakwambia Nasibu kashamaliza yote, hakuna jipya Nasibu ambalo bado hajawahi kulifanya, yote ameshafanya. Kama watoto tayari anao wanne, kama kupita pita huko tayari ameshapita, tayari ameshacheza sana. Sasa hakuna jipa. Kwa hiyo akiamua kuseto na yule mtoto wa kike watakuwa wamefanya jambo la kheri. Kwa hiyo anatamani Dai aweze kutulia na aweze kuseto na Zuchu. Yani watakuwa wamefanya jambo la heri, lakini pia itamwepushia kumsumbua Zuchu kwa sababu Zuchu bado ni binti mdogo, bado ni mtu ambaye ana plani zake, bado ana vitu vingi sana ambavyo anatarajia kuviachieve na bado kabisa. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye baadaye unaona kabisa kama atakuharibia ama atakuachia jambo ambalo litakuvuruga, hakika itakuwa ni vibaya sana. Ndio maana watu wengine wanamwambia Zuchu katika uamuzi unaochukua kuwa makini, kwa sababu end of the day utakapoachana na wewe Diamond Platnumz, sidhani kama utaendelea kubaki WCB. Yani make sure kabisa kwamba katika harakati za kuwa naye unajitengenezea mazingira kwamba hata kama leo kesho mkiachana, unajua kabisa mguu wa kutokea na kuanza wewe mwenyewe na kusimama wewe mwenyewe kuliko kuanza kulialia. Sababu unafahamu kuachana kunavyokuwa. Mtu utamani hata kumuona ex wako. Sembuse kufanya naye kazi sehemu moja, kwa maana kwamba tumeachana lakini bado unaendelea kufanya kazi hapo kwenye kampuni yako, bado unaendelea kuwa bosi wangu, ni jambo ambalo watu wengi sana hawaliwezi. Kwa hiyo Wema anamshauri Diamond Platnumz aweze kutulia kwa sababu Zuchu bado ana vingi sana vya kuvifanya, bado ana mengi sana ambayo hajayafanya, bado ni mdogo, ana malengo mengi, kuna sehemu anataka kufikia. Kwa hiyo Diamond asije akamsumbua, asije akamsumbua kabisa. Ndio maana anamwambia atulize kichwa kwa sababu mengi tayari ameshayafanya huko, yani kabisa atulie na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo anatamani wafike mbali. Yeye kama Wema Sepetu ana wish Diamond Platnumz pamoja na Zuchu waweze kufikia malengo, na ametoa baraka zote kwa sababu anampenda Zuchu, anaamini kwamba ni binti mzuri katika harakati zake za kukaa naye, za kumfahamu kwa kipindi hiki. Anakwambia ni binti ambaye yani ni hana baya na mtu, hana neno na mtu, hajawahi kutofautiana na mtu. Yani ni mtu ambaye sweet, ametumia kaneno ka sweet, anasema ni da, I like her, yani she's very sweet. Kwa hiyo kwake anaona ni mwanamke ambaye anamfaa Nasibu kweli kweli, kwa sababu huyu mpaka kuzungumza hivi anamfahamu Diamond, unajua anamfahamu ni mtu aina gani na anapaswa kuwa na mtu aina gani. Kwa anavyomleta Zuchu kwa Dai, anaamini kabisa kwamba Zuchu ndiye mtu sahihi kwake. Je, Diamond Platnumz atasikiliza maneno ya Wema Sepetu kwamba aweze kutuliza kichwa kwa sababu mengi ameshayafanya. So yani huu ni muda wa yeye kutulia na kuanza maisha mengine, ama ndo kuoa ama kufanya nini, kuwa na Familia na kadhalika, japokuwa ana familia, ana watoto, lakini wako separate na ishu nyingine kama hizo. Ramadhani imeisha, ile familia walituambia kwamba kuna jambo Ramadhani ikiisha basi Diamond anaweza kaoa. Je, hilo jambo tulisubirie? Na ndiye Zuchu, kwa sababu tayari hata hivyo Diamond na Zuchu tayari wameshaanza mambo yao ya kuwa pamoja, kupostiana wakiwa pamoja. Unajua ni vitu ambavyo watu wengi sana tulikuwa tumevimiss kwa sababu ya mwezi ule ulikuwa ni mtulivu kweli kweli, umeisha. Hakika tutaona mengi. Na haya leo asema Wema Sepetu juu ya mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz, yeye kama ex ameachilia baraka kwako na yatazamaji. Achilia comment, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia wakati.